Kule Kongo kabla sijaanza kufanya music, kuingia katika mabendi makubwa, ndio nilikuwa nacheza mpira.
Aha.
Iko naenda kumwekea airtime kwenye simu, kwa kuja nampigiaga, mpate kuongea naye ili mpate kuhakikisha ndio aseje.
Bwana bwana, fanya haraka urudi bwana.
Poa mkongo baba, nakubali.
Damuka bwana, damuka bwana.
Ah, nakubali baba.
Kijana bwana pale.
Motema, Mobali Motema. Vipi hapo mbona kama mtu hapo je?
Vipike ule tu, si unaona mwenyewe.
Ah, nini?
No, hapo anakaa kwa nafasi.
Mimi nikaa hapa kiti nikuta hapa ni ngoja nikatishe kwanza kauli.
No, ngoja nikwambie.
Wewe nikuja na kiti hapo.
Najua no kama ili basi tumekaa muda mrefu hapa piga story kuhusu Kongo.
We, mimi nifika hapa nikuta kiti, watu nikaa.
Ndio ajabu nitakata kwa hapa.
Nataka unitoe kwenye kiti. Sie. Halo.
Sijamuelewa bwana.
Yero. Kanyori. Oh.
Unimeona miguuni huko.
No, wewe kuja kufanya mafujo hapa.
We.
Ndio sikia kaja kufanya malumbano.
Halo. Toka we, bwana anakaa kwenye nafasi yangu.
Nafasi yako ndio unaandika majina hapa.
Toka kule.
Ndio basi, oh jamani, ndio bado kumsaidia Mkongo, unaona anafanyia hivi Mkongo kwa sababu sina ndugu.
Panda, panda kule. Panda. Panda kule.
Eh? Ndio anafanyia hivi kwa sababu Mkongo ndio avaa nguo za kike.
Naleta mchezo. Halo, halo, halo. Unaniangusha mimi. Unaniangusha mimi, unaniangusha mimi, nauliza naanguka mimi.